Mtazamaji wa AYO TV, tuna ripoti kutokea katika makaburi ya hapa Mburahati, na leo ndo ile siku ambayo marehemu Mzee Jengua anapumzishwa katika makaburi haya, na tunavyotazama baadhi ya waigizaji pamoja na watu wa karibu wameweza kushiriki katika siku ya mazishi yake. So tufuatilie kwa ajili ya update zaidi, lakini kwa sasa nazungumza na baadhi pia ya waigizaji na watu ambao waliwahi kufanya naye kazi, kusikia chochote kutoka kwao.
Mzee Jengua uraiani hakuwa kama vile anavyoact kule. Niko mpole tu kawaida na nini, anaongea na watu vizuri, lakini akiwa kazini alikuwa yuko serious na kazi.
Kwa hiyo mimi nataka kusema ni pengo kubwa, maana hii industry ina wazee wachache sana. Kwa hiyo wazee kama hao wanapoondoka tunakosa wazoefu na tunakosa watu ambao wanaweza wakatukanya na tukakanyika.
Hili ni swala la Mwenyezi Mungu mwenyewe, kila mtu, kila binadamu ama kila kiumbe lazima twende chini.
Kwetu sisi ni pengo, ni pengo kubwa, lakini vile vile ni mtu ambaye mimi nimefanya naye filamu ya Mke Mwema. Kwa hiyo namjua tu kwa mimi yeye Mainda, lakini tunajua ndio waanzilishi wa hii industry kupitia Kidedea. Wakati huo kuna tamthilia tatu, Kidedea, Mambo Hayo na Kaole. Sasa wenyewe walikuwa na kina Peace, Marehemu Peace. Tulikuwa tunapenda sana kuangalia.
Panguka mimi hapa nimesikia kizunguzungu. Unajua sisi watu ambao tunakaribia 70.
Steve, wanatuangusha ndo wazee wenyewe hapo wanatuangusha.
Ngoja nimwambie nani. Mambo kisha tuongee pembeni. Bwana vipi wewe?
Yaani kwa kweli nilijua sio kama
Hadi waswagia.
Yule Mwarabu Pemba Mpemba hivi.
Leo kwa umekuja kuonyesha tena?
Tulia kwa tumeweza